Unafanyaje pindi unapompenda mtu maarufu na tena ambaye tayari ana mpenzi? Unakaa na kuumia roho au unamwambia live tena Instagram? Suzy Labia amechukua option ya pili na posti yake imeenda viral. Suzy ambaye ni mtangazaji chipukizi na msanii ametumia Instagram kumwambia mtangazaji wa Clouds FM Millard Ayo jinsi anavyompenda na kwamba ameshindwa kujizuia. Akiweka picha yake na ya Ayo, Suzy aka Tamu ameandika, Mungu nisaidie, naomba niweke wazi hisia zangu, hata nikifa leo nife nikiwa sina fundo moyoni. Kila siku nimekuwa nikisubiri niwe star ili niwe karibu nawe Millard Ayo, lakini naona ndoto yangu bado sana kwenye kutia. Sidhani hata kama utaiona SMS hii, ila ukiona tambua nakupenda, natamani uwe mume wangu kabisa. Mimi ni Susan Labia, nina miaka 19, sina elimu kozi sikuwa na wakunisomesha, lakini nina akili ya maisha, usinidharau please. Nimekuwa nikifikiria kuwa nawe kozi uso wako unaonyesha umejaa huruma na ustaarabu, ndiyo mume wa ndoto yangu. Nimeshakata tamaa kuwa unaweza kunisikia, ila nakupenda kweli. Sijui pa kukupata, ndio maana nimejianika, naona aibu lakini sina jinsi. Na miaka miwili najiuliza wapi nitakutana na wewe, haijawahi kutokea. Okay, nakutakia maisha marefu Millard Ayo. Najua ukosi mpenzi, ila namuomba akupende sana, maana unastahili kupendwa na kupewa mapenzi mazito. Fei Tanzania, I'm very sorry my sister. Najua jinsi gani upendi hichi ninachokifanya, ila jibu la swali lako ni hili. Kutokuwa na yeyote maishani mwangu ni sababu ya kusubiri kumwambia mwanaume wa ndoto zangu, but from now namwachia anayempenda kama yupo, maana wanawake wengi wamekuwa waongo. Nakupenda Millard Ayo, kaka zangu na dada zangu, nisaidieni kufikisha ujumbe huu. Malkia wa kuchamba, Udaku TZ, katibu wa umbea, mtumbu wa majipu. Sijawahi kumpenda mwanaume yeyote katika maisha yangu, japo wengi wananipenda, ila najua ni wachafuzi tu, na hii sio kiki, na ndiyo maana nimefuta kila kitu ili nianze maisha mapya. Najua siwezi mpata kozi yeye ni star, ila nimeweka wazi hisia zangu. Nimeshindwa kuvumilia, please. Mpaka sasa Millard hajamjibu chochote Susan. Unamshauri nini Suzy? Unahisi njia aliyotumia inaweza kutimiza ndoto zake? Tupia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.